Simba wamecheza kamari ngumu, ni maneno ya Alex Ngereza, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza anasema Simba wamecheza kamari ambayo inaweza iwalipe au isiwalipe, ni kamari ngumu ambayo wameicheza. Jonathan Sowah kinidhamu sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri. Suala la kumkosa kwenye mechi maili mbili au tatu kwake ni jambo la kawaida. Kama wataweza kumjenga vizuri kinidhamu, basi itakuwa ni ustability mzuri ambao wameufanya, lakini wakishindwa, maana yake hakuna usajili mbovu ambao wameufanya msimu huu Simba Sport Club. Aliweza kuzungumza Alex Ngereza akiwa anatolea mfano wa mchezaji huyo kulingana na nidhamu yake ambayo sio nzuri. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba kitu ambacho Simba atakuwa akifanya ni kuweza kumtengeneza mchezaji huyo awe na nidhamu, kwa kuwa mchezaji huyo kuweza kukosa mechi mbili au tatu ni kawaida yake. Hivyo kama watamjenga na kuweza kuvumilia, basi atakuwa amefanya usajili mzuri zaidi, ila kama watashindwa, kwa hiyo hilo maana yake Simba watakuwa wamefanya usajili mbovu zaidi kwenye msimu huu, na itakuwa ndio timu ambayo imefanya usajili mbovu wa mchezaji kama huyo, ambapo inaaminika kwamba mchezaji wa Jonathan Sowah ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba akiwa hajalipiwa chochote na klabu ya Simba, amepewa yani Simba ametoka kunako Singida Black Stars bure, wakati thamani yake ilikuwa ni takriban bilioni 2.6. Hivyo kwa mjibu wa Alex Ngereza anadai kwamba Jonathan Sowah basi ni kinidhamu, sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri, na suala la kukosa kwenye mechi ni suala lake la kawaida sana, ambapo sio kitu kizuri kwa mchezaji yoyote kuweza kukosa mechi hizo au kukosa nidhamu. Hivyo kwa timu kama Simba inahitaji wachezaji ambao wana nidhamu zaidi kuweza kuitumikia timu hiyo ambayo ina historia kubwa kwa hapa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika. Na hivyo mchezaji huyo akiwa kama ni hivyo, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kujitangaza mwenyewe kimataifa, kwa kuwa Simba ni timu ambayo inajitangaza zaidi kimataifa.